Bia kwenye gari ndo mfumo wa wapi huo?
Oya, sikiliza, nimefanya research, pesa ninayo nyingi jamani. Maji dumu shilingi 100, pombe kuanzia 1500 mpaka 5,000. Hela yangu nataka ishe, raha ya hela uitumie iishe, utafute nyingine. Mwageni pombe nioshee gari, nitakuwa tajiri wa kwanza kuoshea pombe gari.
Ah, sasa mimi nakuhakikishia hizo zote zitaisha, lakini itafika wakati sasa itahitajika Mungu akusaidie, maana umetelekeza watoto kwa sababu ya watoto wa watu wenzio. Nini maana yake sasa?
Oya, sikiliza, nimefanya research, pesa ninayo nyingi jamani. Maji dumu shilingi 100, pombe kuanzia 1500 mpaka 5,000. Hela yangu nataka ishe, raha ya hela uitumie iishe, utafute nyingine. Mwageni pombe nioshee gari, nitakuwa tajiri wa kwanza kuoshea pombe gari.
Ah, sasa mimi nakuhakikishia hizo zote zitaisha, lakini itafika wakati sasa itahitajika Mungu akusaidie, maana umetelekeza watoto kwa sababu ya watoto wa watu wenzio. Nini maana yake sasa?
Ah, mimi ninachokitaka nimewakataa watoto wangu makusudi ili wale wanangu waje kuja kuwa waimba mziki alafu wawe mastaa, kwa sababu hapa Bongo ukimkataa mwanao anakuwa star alafu anakuwa na hela kinoma. Ndio maana anafanya hivyo watoto waje kuwa matajiri wale.
Eh.
Eh.
Mimi nikwambie kitu kimoja, yaani sifuri ina raha yake na ina matatizo yake. Sifuri mzuri tu ukikuta kwenye dhambi, lakini ukikuta kwenye thawabu utaichukia sifuri.
Sasa ni nani sifuri?
Si huyu Mkojani sifuri? Eh, kwa sababu unachokifanya ni zaidi ya sifuri. Mnamwaga bia, umekosa maji kweli ya kumwagia hii gari yako.
Wewe sikiliza hii. Oya, ngoma kaipata kenge, mambo mtajuta. Ng'ombe hamnijui. Oya, pompori pori pora.
Mwaga bia mwaga.
Sasa sikiliza, ingia humo ndani bichi kidimbwi, nikupe mbuzi na ugari upate bia utulie, acha kuongea ongea maneno maneno mengi mzee.
Mimi unipeleke bichi kidimbwi mimi? Yaani mimi nakuelewesha ndugu yangu, maisha haya ogopa sana kuwa mfano mbaya, bora uwe mfano mzuri, kwa sababu katika maisha ukiwa kama Firauni utayajutia ya maisha. Kwa nini usiishi kama mtume ndugu yangu? Pesa hizi ni vitu vya mpito tu, vimeundwa undwa hapa na serikali ili vipate kukughafilisha katika kile kitu cha kumkumbuka Mungu. Ulikuwa unaishi vizuri, maisha mazuri, tuko pamoja, tunaendesha daladala yetu, umepata visenti kidogo, umesahau hadi ulimwengu eh? Sasa mimi nakuhakikishia wewe utalaanika.
Ah, ndio napenda kulaanika. Yote ninayoyafanya nilaanike ili ni enjoy. Unamwona mwenzangu Michael Jackson? Michael Jackson yeye alichonga pua, pua ikaoza. Si umeelewa? Mimi naoshea gari bia ili nione gari itaoza au itakuwaje. Si umenielewa mzee? Mimi narudia tena nakwambia kwa makini. Ngoma kaipata kenge. Mbona mamba mtajuta? Ng'ombe hamnijui. Oya, pompori pori pora.
Mwaga bia mwaga.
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 Pompori.
Ehe, shemeji yangu, nini changamoto?
Changamoto ni mume wangu shemeji. Mkojani, simuelewi.
Amefanyaje?
Hajarudi nyumbani, ana siku ya tatu leo.
Ha, siku tatu hajarudi nyumbani. Mimi nikajua kwa kuwa ameacha kazi, yuko nyumbani amepumzika, kwa sababu Mkojani ameachana kabisa na biashara ya daladala.
Ameacha kazi?
Ndiyo. Sasa mimi nikajua labda yuko nyumbani amepumzika, siku tatu hajarudi.
Ah, jamani Mkojani, una nini wewe?
Wifi yangu, mimi nikueleweshe kitu. Mwenye akili siku zote zinamtosha dalili. Kwa hiyo kwa dalili hii inaonekana Mkojani amebadilika.
Yaani hata simuelewi. Analala nje siku moja, siku mbili, nikimuuliza anaambia oh, nilikuwa bichi kidimbwi, niache na kula maisha.
Unaona? Mimi nakwambia kabadilika. Haya, yeye na bichi kidimbwi wapi na wapi? Kama sio pesa ndo zimempeleka kule. Yaani watu tunamjaza maarifa, kaachana na maarifa kaenda kusikiliza akili ya pesa ipo bichi kidimbwi. Sijui unanielewa? Na bichi kidimbwi mimi ninavyoijua sio nzuri. Hakuna mtu aliyofanikiwa akaenda bichi kidimbwi, hamna. Yaani lazima upotee kwa sababu ni sehemu ya maangamizi ya pesa. Hakuna jambo jingine la maana. Sijui unanielewa?
Shemeji, wewe ndio wa kunisaidia. Hebu niambie tunafanyaje?
Cha kukusaidia mimi naomba nilifuatilie kwa sababu hapa alipofikia sasa ni hatua mbaya. Kashatelekeza familia kama hivi na ushaonekana wewe hufai kutumia pesa nyingi, unafaa kutumia pesa kidogo kidogo. Mimi nitamtafuta, nitajaribu kupiga round round hapo bichi kidimbwi kwa sababu unapita na gari, ndio ruti yetu hiyo.
Hiyo ndo ruti yetu. Kwa hiyo lazima tupite. Kwa hiyo nikipata wasa nikimwachia Deiwaka nitakuwa nakwenda kumtazama. Nikimuona nitakupigia simu twende ili ukamueleweshe. Sasa basi utakapokutana naye, mimi nakushauri kitu kimoja. Omba kiasi kidogo cha pesa ili kutengeneza maarifa ya baadaye. Hakuna maarifa kwenye pesa nyingi, hasa ukiwa nazo unazitumia peke yako. Maarifa yapo kwenye pesa chache, tena ukiwa peke yako. Pesa nyingi zinahitaji wasaidizi. Sasa inawezekana Mkojani baada ya kutafuta wasaidizi akawatafuta watumizi. Ndio hiyo changamoto ilikotokea. Kwa hiyo mimi nikimuona, nikikuita, inabidi uje kuomba alau milioni 6.
Nimuombe pesa, atakubali kweli mimi kunipa pesa yule?
Lazima akubali. Na mimi nitaenda kama kutia mkazo ili jambo lifanikiwe. Na ukishapata unapanga paragrafu ya baadaye. Hapo unaachana naye, atakuja tu Mungu akijalia. Sawa sawa?
Sawa shemeji.
Umenielewa eh? Basi sawa. Wacha mimi nikusaidie katika hili.
Bwana nikivuta mie moshi unatoka kidogo kidogo. Ewe nitolee moshi. Jamani kunyweni. Wana raha kinoma. Cheki. Kweli bwana wewe unaiweza, cheki moshi unavyotulia puani. Jamani kweli utamu utamu. Maana halisi ya utamu utamu ndio hii. Nye, kuna mwingine yeyote anaweza kuendeleza hii challenge, lakini sitaki avutie mdomoni. Ila nataka avutie moshi utoke puani. Inawezekana hiyo? Tujitahidi, hela ipo. Kuna milioni 1 plain. Yaani ukiweza kubana ukatoa moshi kwenye pua na mdomoni unaipata hiyo pesa. Mmeshindwa eh? Sasa jamani, huyu naye nani?
Huyu mdogo wangu anaitwa Kadogo.
Anaitwa Kadogo. Kweli, hebu simama. Hebu geuka koko. Kweli aka kweli Kadogo. Kweli Kadogo. Mimi nimemuelewa kinoma noma aka. Tunaweza tukaongea lolote?
Umeshachoka kula nyama, unataka kula mifupa?
Inategemea, sio kila siku unakula nyama bwana, nyama zinachosha. Siku nyingine unahitaji vitu vigumu vigumu na nini. Yaani kikubwa ni raha tu, hela iishe. Kikubwa si hela au? Leo zamu ya huyu, kesho zamu yako, zamu yako. Ni hivyo tu, mambo ya furaha. Tu enjoy maisha.
Huyu hapa. Umemuona huyu eh? Yani hawa mimi ninavyojua zamani tulikuwa tunawachangisha. Lakini sasa hivi kawazoa wao yuko naye.
Kweli? Madebe, unaweza kunikosea adabu kiasi hiki? Jambo kama hili, jambo la starehe. Wewe mtoto wa kiume, kama umenimisi mwanaume mwenzio, unanipigia simu, bwana Mkojani uko wapi nije tuongee, tupate bia mbili tatu. Unakuja na mke wangu sehemu ya starehe. Jagul, shubastet. Mke wangu unakuja naye wa nini?
Lakini huyu na wewe ni mwili mmoja. Mimi nimekuja kuunganisha mwili. Sasa sijajua wewe ndo kichwa au kiwiliwili au huyu.
Mimi mwili mmoja na mke wangu.
Ndio.
Yaani wewe mme wangu umetuacha nyumbani na watoto, hujaacha hata mia ya kula. Leo uko na mbwa zako hawa unakula starehe, si ndio? Yaani kweli wanaume wakati mwingine hamjielewi. Umetoka na mimi mbali, leo hii unisamini, umeniacha na watoto. Sawa baba, endelea kula raha zako, si umepata hela? Mjanja wewe. Lakini tambua hizo hela zitaisha. Mimi ninachoomba, naomba milioni 6 tu nikafanye maisha yangu. Ukimaliza kula starehe zako utakuja kwa wakati wako nyumbani.
Toba, acha kufuru. Milioni 6 ya nini? Upewe milioni 6 ya kazi gani? Wakati hiyo pesa ni nyingi. Sasa hivi una uwezo ukamchukua superstar yoyote, tunawajua baadhi yao. Ukimdie mtu una milioni 6 kama upepo, unakwenda naye mpaka Zanzibar katika vile viboti, anakaa hivi anajipiga picha. Kwa hiyo hiyo milioni 6 demu mkali kinoma. Wewe leo nikupe milioni 6 ukachezee? Wewe mbona kufuru huyu?
Lakini hiyo milioni 6 ukitoa, huyu atakula na wanao. Wale wanao baadaye wewe ukizeeka ndio atakuinua, watakubeba baba yao. Mpe milioni 6. Wewe uendelee kula bata huko. Bichi kidimbwi.
Chawa! Kam kam kam. Sikiliza kwenye gari kuna pesa nyingi sana. Nataka uingie katika gari utoe milioni 6 tu, wagaia wasilete usumbufu. Jamani, hiyo mwanzo na mwisho tusifuatane.
Ha? Yaani wewe mwanamume mwenzio unamuita chawa?
Hii? Wewe unashangaa kitu gani hapa? Mimi unaweza ukaniita chawa, kunguni, na uwezo wa kukung'ata nyuma na mbele.
Yaani upo kama mkasi yani.
Mimi ninaweza nikakutia ubovu wa miguu.
Nye, twende Maneno yenu makali, mitusi mitusi yenu, katukanieni huko. Msinivuruge kwenye starehe zangu.
Kuna ngapi sasa kwenye hiyo sita? Nimetoka kwenye daladala mimi.
Sasa katika hiyo sita mtagawana, mtajua wenyewe mnagawana bei gani. Shida mke wangu uko nyuma nyuma sana. Ndio maana pesa unakuta inaenda mbali. Lakini wenzako hao wanajiongeza. Mke wangu wewe kujitunza uwezi. Ziwa lishaning'inia, yani ukimbeba mtoto ziwa ukirusha mgongoni mtoto ananyonya. Unaviona vitoto vilivyotulia. Chuchukunzi na nini, watoto wamejibeba, watoto oya oya. Yaani wananichanganya. Unapiga mchanganyo kama wana akili nzuri. Jamani, tunyweni tumalize fedha. Hapa kama mtashindwa kumaliza hizi fedha, kuna rafiki yangu mmoja huyu anaitwa Niva Super Mario. Anaiweza hiyo kazi. Nikimleta hapa akianza kupiga piga kelele zake hapa anamaliza kashekula mpaka ada za wanangu. Tumieni hela. Mbona mimi nikivuta moshi hautoki? Hebu vuta. Hiyo oya. Safi. Yaani wewe ndo ninachokupendea tu. Hili bonge la dem piskali.
Sasa shemeji yangu bwana, milioni 6 si kitu. Milioni 6 hii si kitu. Sasa na wewe ukianza kujiingiza katika msafara ambao alikuwa anaufanya mume wako, sidhani kama utafika mbali. Yeye ana mabilioni yule, ndio maana unamuona anahangaika hangaika huko, hela zile za ulisi zinampeleka peleka. Sasa wewe hii milioni 6, hebu tuangalie namna mzuri ya kuweza kuwekeza ili sikugharimu baadaye. Usije hapa tena ukaanza oh, mara vikoba, mara sijui niende nitafute nizae, mara birthday, maana siku hizi hadi msibani watu wanakata keki. Sasa hayo mambo ukiyaendekeza, mimi na uhakika utaangamia mapema kabisa. Sasa wewe ulipangaje kuhusiana na hiyo milioni 6?
Yaani shemeji, hivi unavyoniona, tangia nimeipata hiyo hela imetulia tu ndani, sijanunua hata dera jipya. Nipo hivi hivi, nilikuwa nakusubiri wewe shemeji yangu uniambie nini tunafanya.
Yaani kama ulikuwa katika lengo langu. Na mimi nikasema ngoja nikamshauri shemeji yangu, kwa sababu shemeji yangu mimi ananisikiliza. Tumetoka mbali ujue katika ushauri. Nilimshauri mumeo nilivyomuona kawa mpuuzi, nilivyorudi kwako ulivyonielezea matatizo nikaona ngoja nikushauri sasa na wewe. Na uzuri ni kwamba wewe ni msikivu, kwa sababu mwanamke ni mweka hazina kwenye hii dunia. Sasa viwanja, mimi kuna mtu niliongea naye nikampa hilo wazo. Huyo bwana anaitwa Bwana Mabwanga na wana mradi wao uko unaitwa Almazuri, kazi yao ni kuuzauza hivi viwanja. Ukiingia kwenye mitandao humo unawaona wao. Sasa kwa hela hiyo huwezi kupata kiwanja maeneo ya huku. Mwisho wa siku utakuja kununua nyumba tu Kanyanga ina wachawi, afu utaanza kupata tabu. Mimi nakushauri tafuta eneo ambalo unaona linafaa kabisa kwa wewe, ukienda unatulia.
Mimi napapenda Mkuranga shemeji, maana naona ndo kumetulia kweli.
Umeona eh? Sasa hata wewe bwana naye mradi wao upo Mkuranga. Sema Mkuranga kuna sehemu nyingi. Kuna Kongowe, kuna Vianzi, Mwandege, au ukienda pale kuna Malela, kule Malogolo, kuna Vikindu, Kisemvule. Sasa wewe ni wapi ambako unapapenda? Kuna Magodani.
Mimi shemeji napapenda Magodani. Yaani napapenda kweli, yaani kumetulia, kuna mandhari nzuri.
Ngoja nimpigie huyo bwana Mabwanga huyo. Bwana Mabwanga. Bwana, nahitaji kiwanja bwana, nahitaji kiwanja kizuri, sehemu tambalale kabisa, maji hayafikifiki ovyo. Wapi? Sasa iko cha Magodani iko. Uko Magodani huko. Basi sawa, mimi nitakuja naye. Ni shemeji yangu bwana, nitakuja naye. Haya bwana, tuchagulie mbele mbele bwana. Si unajua haya kuna maisha baada ya haya mambo. Haya. Shemeji yangu ile limeisha. Wewe jiandae tu hapo kesho twende tukalipie na huyu bwana, mimi namuamini. Wewe chukua tu hela, anasema 1,300,000 kiwanja. Wewe jiandae hapa shemeji yangu. Kesho twende. Tena ubebe hela kabisa kwa sababu amesema 1,300,000.
Ni rahisi.
Na ameniambia ukubwa wa futi 60 kwa 60. Ni kikubwa kinafaa kabisa.
Basi sawa shemeji, haina shida.
Basi sawa.
Bwana, oya. Kijana wangu una shida gani? Yaani jambo ninalolitaka kwako wewe ni chawa wangu, sitaki nikuone una mawazo. Muda wote mimi nataka nikuone una furaha. Sasa toka tumefika naona kama kuna vitu unaviwaza vinatoka vinakuja. Inatakiwa useme shida ni nini? Eh?
Ah, hamna. Unajua nafikiria mengi kuhusiana na wewe. Mi nafikiria hizo hela zisije zikaisha. Sasa huwaga namkumbuka mtu mmoja ambaye katika akili mwangu hawezi kutoka. Alisema ya kwamba Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, na Morogoro ipo katikati, na katikati ni patamu kweli kweli. Ninaposema utamu ni utamu kweli kweli. Sasa je, bosi, unahitaji kuwa mtamu?
Kwa nini mimi nikatae kuwa mtamu? Kuwa mtamu niko tayari, sio shida yangu hiyo. Niko tayari kuwa mtamu.
Ah, ukikubali kuwa mtamu lazima uliwe.
Ah, kuliwa inategemea we. Sio kila kuliwa we ukubali. Kuna kuliwa kwingine unakubali, kuna kwingine lazima ukaze. We unataka niliwe vipi?
Ah, mimi sina maana hiyo. Mimi nilikuwa na maana ni kwamba uwe mwekezaji.
Uwekezaji si ndo mambo ya biashara hayo, mambo ya kilimo. Uchukue hela zako ununue mbegu upande chini, alafu mahindi yaoze au yaje yaliwe na nyani. Pesa mimi mambo ya kuwekeza sina mpango nayo. Mabiashara kibao, kuna watu kibao walikuwa na mabiashara, mabiashara amekufa. We bwana, sema shida yako nyingine, kunywa maji unataka kula kula. Mambo ya kunishauri kuwekeza pesa zangu sitaki.
Ah, mimi sina maana hiyo bosi. Mimi nikopo nataka nikwambie hivi kwamba nikupeleke, kuna bibi mmoja anaitwa Bibi Kibuyu. Huyo Bibi Kibuyu ukiweka shilingi 10,000 inakuja 20,000. Ukiweka shilingi 20,000 40. Ikija shilingi 40,000, ukiweka 40,000 inakuja laki. Uone hapo kwamba itakuwa udola hiyo.
No, kama desi hiyo ukiweka 5,000 inatoka 10,000, 10, 20. Au ukiweka milioni.
Ah, hiyo itakuwa hatari, utakuwa umeua vibe. Yaani itakuwa hatari hatari.
Inatoka milioni 2. Mie nani nikatae mihela nje nje? Sasa sikiliza. Kitu chochote lazima tuanze na testi. Kwa sababu mie tayari nishakuwa tajiri. Ili uniaminishe na huyo Bikibuyu nakupa shilingi 10,000. Hii 10 plain nione imezaa kweli. Baada ya hapo basi mambo mengine yataendelea. Hii hapa hii.
Ah, ila una madola, una mahela, una mashine nini? Ha, ha. Karibu, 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 karibu. Karibu, njoo taratibu. Kamkalanga dibwela. Kamkalanga dibwela.
Kujani, karibu sana Kujani.
Asante.
Sana wewe. Kujani, usimuone geti wangu bado dogo sana. Mimi ndo bibi. Bibi, nasaidia matatizo yote.
Anamaanisha yeye ndo Bibi Kibuyu yule niliyokuambia sasa.
Ndio.
Kujani, nataka furushi.
Furushi, furushi mie la nini? Kama ningekuwa nataka furushi si ningeenda zangu Tandale pale. Furushi la shilingi 40,000 unazunguruka nalo daa nzima. Kwenye sagura sagura unajitwika kichwani bunge la furushi. Mimi nataka hela bwana, ongea vizuri na mganga wako.
Aha, sio furushi hilo unalomaanisha wewe. Furushi pesa ni furusi.
Ah. Nataka.
Kwambia hapa ndio matatizo yako yamekwisha kabisa.
Titambala tutundu, tungu, nibida kotolo.
Anamaanisha hivi, leta kitambaa chekundu, leta chungu, tatizo lako linaweza likawa limeisha. Anasema hivi kwamba kwenye chungu mule Utatia hela afu utaenda kuzifukia, zinakuja mara mbili.
Ah, hiyo nani akatae? Mwambie niko tayari hata leo, niko tayari. Nahitaji kweli hiyo fedha. Nani na shida nayo?
Sasa anasema kwamba ukipata na wewe, yani na yeye usimsahau.
Ah, siwezi kukiuka masharti. Yaani unisindikize kwenye utajiri alafu nikuache. Lazima hizo pesa tutumie wote Bikibuyu. Yaani ni hivi dole dole.
Pesa tamu sana.
Umesemaje hapo?
Unajua pesa tamu sana.
Ah, unajua hela tamu sana.
Ah, hajashinda bia, bia tamu kuliko pesa bwana. Bikibuyu ne. Dugu dugu du ajigijigiji brrr agagugulugu gulugulu. Shishala gulugulugulu agulu. Bikibuyu kama kashaanza kunielewa huyu. Si niendelee kuchombeza chombeza, anaweza kankubali nikakaa karibu na mganga nikawa nimejiweka karibu na utajiri. Yaani kila akipukutika na mwagika miele nenda zangu kidimbwi. Algululu.
Sisi tunaenda.
Anasemaje?
Anasema hivi yani kwamba tunaweza kwenda, ila tukitembea hivi tusigeuke nyuma. Tukigeuka nyuma tu tunageuka sisimizi.
Si ndio vizuri hiyo nikigeuka sisimizi. Naenda kukaa kwenye makopo ya sukari, nikichoka kurambaramba sukari, naingia katika mikate, nikikaa kwenye mikate kanitapata mimba, tunazaliana, tunakuwa wengi, sisimizi msafara unakuwa mrefu kama ule wa siafu, tunatengeneza tengeneza vibanda banda vyetu. We twende, acheni ujinga wenu kugeuzana sisimizi mie haku. Fukua, hebu fukua nione kweli hela zinabadilika.
Mutili wena.
Hai! Bwana, kweli hela kweli bwana, ilikuwa 10,000 zimezaa.
Ndio mjue yule anaitwa bibi.
Bikibu, wewe sikiliza. Huu mchongo tusiucheleweshe. Mimi najua wabongo wakisikiaga jambo kila mtu atataka. Hapa cha msingi ni kuelekea benki usiku tuje kufukia milioni 10, tuje kuchukua milioni 20.